Jina langu naitwa Zuberi, ni wakala wa magari ya agency hapa Arusha. Kwanza nimefurahishwa na kauli ya Mheshimiwa Rais kuhusu hawa wezi ambao wanapulizia dawa. Kwa kweli hawa hamna chochote wanachosaidia. Dawa wanazopulizia wanachukua tu fedha za watu. Hamna kitu chochote kinachoua, haisaidii corona. Kwanza kuanzia wameanza ndo tunaona inazidi. Kama anavyosema ichunguzwe kweli, wachunguze. Sababu hatuna uhakika kweli kama kweli hizi zinasaidia au ndo wanaongeza. Kwa sababu mwanzo hii kitu ilikuwa hamna na magonjwa yalikuwa. Sasa hivi tunasikia kesho 40, 30 kuanzia wameanza hii system. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais afanye jambo la maana, tunampongeza na tunamwombea rais yetu afya njema na salama. Kwa kweli amefanya jambo la msingi sana. Magari kutoka hapa kienda kule nasikia ni zaidi, lakini hapa ni 10,000 kwa Arusha. Kwa hiyo kama kuna uwezekano Mheshimiwa Rais atusaidie fedha zetu zirudishwe. Kwa kweli tunamuomba kama kuna uwezekano atusaidie fedha zetu zirudishwe.
Wataka kusema kwamba nchi hii haina wataalamu mpaka wakumbushwe na Mheshimiwa Rais kwamba hizo dawa haziui nani chochote.
Karia. Nalitambua vizuri agizo ya rais. Sawa? Ilitokea kwamba hiyo dawa kama ingekuwa imetusaidia kwamba imeua virus wa au bakteria wa corona. Sawa? Si ndio? Tungeona ni afadhali. Lakini magari yamepigwa tena, wamefanya mradi kwa sababu gari kama ya kwangu imepigwa kama mara 4. Kila siku nipiga gari ni 10,000. Sawa? Lakini sijaona kilichoweza kuokoa kwenye gari yangu au kaokoa ikaniokoa mimi. Bali sana sana natumia sanitizer kunawisha abiria wangu napoingiza kwenye gari. Ukishafika pale na wanawisha na ile sanitizer kunawia ya kupaka mkononi basi. Lakini zaidi kubwa, hii ni mradi watu wameshafanya akili, watu wameshakula hela. Rais kama alitoa agizo hilo, lakini tayari hizo hela ishapigwa wananchi. Hizi hela zirudi, hao waliotumia njia ni njia wao wamefanya kupata kwao, sisi tumeumia. Na bado tunaendelea kuumia kwa sababu hatujajua ugonjwa unaisha lini. Sawa? Kwa hiyo hela hao waliofanya mazingira yao ujanja ujanja, hii hela irudi. Kwa sababu tuna risiti. Unabandika, ukipigwa unabandika. Ukipigwa leo unabandika. Kwa hiyo tunazo kwenye magari. Sawa? Tarehe ngapi tunajua, ilipigwa lini tunajua. Hiyo ni issue. Sawa? Kwa hiyo tunaomba kwa agizo ya rais, hao nao walitumia mgongo ule na wenyewe kujifanikisha na maisha yao na wao, kwa sababu tayari ni dili. Hakuna kilichosaidia.
Unadhani sasa fedha,
Hela zetu zirudi. Tumepigwa sana na bado tuelewe ugonjwa utaisha lini. Watatuletea dawa zingine za uongo uongo hivyo hivyo.
Sasa kuhusu swala la hela, mpaka sasa hela zimeshaondoka, zikishaenda mfukoni kwa mtu tena sio za kwako. Ina maana wameharibu misingi ya serikali ya Tanzania kuwa wanaonekana wana propaganda. Ina maana wanaharibia watu walioko kwenye system. Maana ndio maana rais amezungumzia kiundani zaidi kuwa hili jambo mimi sikuwaeleza mtu yoyote, na ingetakiwa hata huyu mtu aliyeweza kutengeneza huu mfumo wa kujua gari zinapigwa dawa afuatiliwe ili aweze kujua ni kitu gani amekifanya. Maana ni utapeli kwa wananchi, gari zikafanyiwa dawa.
lakini pia.
Ina maana ule muda ambao tulikuwa tunapiga dawa gari inatakiwa ikae ndani ya masaa kadhaa, gari ingefanya kazi. Sasa imeonekana ni formation fulani ambayo ni ya timu fulani imetengeneza hii jambo kuweza kutapeli watu.
Hela inatakiwa wafuate utaratibu, hela zirudishwe, warudishiwe watu hela zao, sababu ile ni haki ya watu ambao walikuwa wanafanyiwa, kumbe walikuwa wanafanyiwa vitu ambavyo sivyo. Huu ni tukio ambalo lilikuwa linaonekana live kwenye mastendi mengi, walikuwa wanasema wanapiga madawa magari vituo vingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho amechelewa, ingawa ni kweli anachosema zile dawa zilikuwa hatuoni kama zina maana wote. Yaani kiongozi ambaye anayetoa maamuzi ya maana ni president mwenyewe, kwa sababu wengine tunaona kama vile ni watu ambao yani wanakuwa wana mihemko tu fulani, lakini wanakuwa hawana zile, hawatoi zile kauli zao za kuona hichi kitu kwamba kina kasoro kubwa, ni kama madawa yamepigwa ambayo hayana faida. Dawa hata haiui mende, wanasema inaua mende, lakini tushafanya si test, unamwona mende labda anashindwa kutembea kwa vile yuko ndani ya maji, kutoka kwenye maji, lakini sio kwamba imemzuru mabawa yake.
Naungana na kauli ya mheshimiwa kama kawaida, kwa sababu waliokuwa wenye kufanya biashara hiyo ni wenyewe TABOA wao na wanachama wao. Huo mradi ni wa kwao. Kwa hiyo TABOA taifa na TABOA mkoa ndo walikuwa wanajua hiyo biashara ya kupigia dawa kwenye mabasi. Sisi kama uongozi wa stendi hatukushirikishwa juu ya lolote na hatulijui juu ya lolote.
Nyinyi kama uongozi wa stendi mtawasaidiaje kurudishiwa fedha zao?
Hasa sisi hatuwezi kuwarudishia hela, watarudishiwa hela, wanarudishiwa na wanachama chao bana. Chama chao ndio kitawarudishia wao hela, sio sisi. Sisi hatuhusiki kwa lolote juu ya hilo.
Kwa sababu
Msaada wenu katika hilo sasa unakuwaje ili wapate hela zao?
wao wanajua mahali pa kwenda kuchukua hela zao, kwa sababu chama chao kina mweka hazina, kina katibu, kina mwenyekiti, wao wanafahamu. Na nafikiri hilo swala likifikia huko, wao kwa wao watamalizana, wao kwa wao wanajuana.
Mwenyekiti, heshima yako bana.
Nashukuru babangu, hali yako?
Salama bana. Ongea na Korumba kutoka Global TV bana. Hawa madereva wanalalamika bana,
Kwamba
wanasema kama fumigation ile dawa mliokuwa mnapulizia kwenye magari haitibu corona wala haizuii corona, warudishiwe pesa zao.
ndio. Sasa hiyo mimi nafikiri waende, manake sisi sio sisi, ilianzia serikalini huko. Ilianzia serikalini wala sio kwetu sisi.
Lakini mwenyekiti, nyinyi ndio mliwaaminisha.
Na sisi tuliaminishwa pia.
Mliaminishwa vipi na nyinyi mliwaaminisha vipi hao?
Yaani sisi tuliaminishwa kwamba ile dawa ni sahihi na inatibu hivyo. Sasa kwa sababu mkuu amesema hapana, basi ni hapana. Na ile dawa watu waliingia gharama jinsi ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa unaona. Sasa sijui na wewe umeenda huko kwingine ambako kulihusika.
Mimi nimeanzia kwenu nyinyi ambao mlikuwa waratibu wa zoezi, mwenyekiti wa mkoa.
Sisi kweli ndio tulikuwa waratibu wa zoezi, na hata nyinyi wenyewe mliaminishwa, ndio maana mlikuja pale. Wote tuliaminishwa na Tanzania nzima iliaminishwa hivyo.
Kwa hiyo sasa mwenyekiti, hili zoezi ndo limeishia hivi hivi hapa katika stendi ya mkoa wa Arusha.
Limeisha hivyo. Unajua tamko la rais ndio sheria yenyewe ya nchi. Kwa hiyo kwa vile ameshatamka yeye, sisi hatuna haja wala ya kuhoji wala kusema tena lingine lolote la mbele.
Na hii inaleta picha gani sasa kwenu nyinyi ambao mlikuwa mnasimamia? Haiwezi mkaonekana kama ni matapeli?
Nia yetu ilikuwa njema, nia ilikuwa njema, sio kwetu tu, kwa nchi nzima. Kwani Makonda alipopiga magorofa alikuwa na nia mbaya? Alikuwa na nia njema kabisa na yeye.
Wanadai kwamba mchanganyiko ule mlikuwa mkiufahamu. Kuna mmoja amezungumza hata ukimweka mende mle alikuwa anaelea bila kufa.
Sio kweli, sio kweli.
Kwa hiyo sasa mwenyekiti, tunaondoka na lipi hapa hasa kuhusiana na hiyo michango wanadai kwamba irudishwe?
Hiyo michango ni kweli, pale tulikuwa tunachukua elfu elfu, sio hatukatai hiyo tunasema, lakini ilikuwa sisi nia yetu ilikuwa ni njema na ilikuwa ni gharama ndogo ndogo tu ya kuweza kuwalipa wale wapigaji, lakini sio tulikuwa tunapiga ili tupate faida.
Kwa hiyo mwisho wa siku unawaambiaje, pesa watazipata au ndo kwa gharama hizo imeishia huko huko juu kwa juu?
Sisi bado wenyewe tunadaiwa, kuna vitu bado tunadaiwa hatukulipa, kwa hiyo tumeingia hasara.
Kwa hiyo sasa mtavilipaje wakati zoezi limesitishwa mwenyekiti?
Ndio hivyo sasa, ukiingia hasara unatafuta na namna nyingine ya kulipa gharama zingine ambazo ulikuwa unadaiwa.
Mwisho wa siku unazungumziaje kauli ya Mheshimiwa Rais kwa ujumla kwenye speech yake ile ya jana?
Kauli ya Mheshimiwa Rais sisi tumeipokea. Yule ndio kiongozi wetu wa nchi. Lile analosema yeye ndicho ambacho sisi tunafuata. Na kwa sababu mwanzo pia alisema tujihami na corona na tujitahidi kuiepuka, sisi tukajua na kupiga dawa ni sehemu mojawapo. Kwa hiyo mimi nasema tumeipokea vizuri na tutafuata yale yote aliyoyasema yeye.
Okay, na wale wanadai kama walikuwa ni mradi wa watu kwa stendi ya jiji la Arusha, haukuwa mradi wa mtu huo?
Haukuwa kwa sababu wewe unauona ulihusisha sehemu zote, haukuacha hata mtu mmoja. Kwa hiyo ungekuwa mradi wa mtu hata serikali isingekubali.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante babangu, asante sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.